Uwaze kama mtu mzima kwamba Mungu akinibariki, wa kwanza ni Mungu wangu. Naweza mtolea sadaka malimbuko, naweza mtolea sadaka fungu la kumi, naweza mwabudu Mungu wangu kwa sadaka zangu ambazo Bwana amenibariki. Huko ndiko kuwa mtu mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Utafanya mambo ya kiutu uzima, hautachelewa ibada, hautamwondokea Mungu kwa njia nyingine. Utajitolea kwa Mungu na kumtumikia Mungu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Bwana Yesu makofi, kanisa la Bwana. Nataka niwaambie hivi, maandiko yamesema tunapokuwa watoto vitu vyetu vinawekwa chini ya mawakili na chini ya watunzaji mpaka wakati ulioamriwa na Bwana. Nataka niwaambie kanisa la Bwana, nani yuko hapa anakubaliana vitu vyako vyako chini ya mawakili na vitu vyake vyako chini ya watunzaji kwa sababu yeye ni mtoto? Halo, yuko mtu hapa? Nataka nikwambie hivi, yale matendo yako unayofanya na yale mambo unayofanya yanaashiria mbele za Mungu kwamba huyu amekomaa ama huyu ni mtoto. Ikiwa kama ni mtoto, vitu vyako vinawekwa chini ya mawakili, chini ya watunzaji, mpaka ule wakati utakapokuwa sasa useme kama Paulo, nimebadilisha sasa kuwa mtu mzima, nifanye mambo ya kiutu uzima. Hapo ndipo vitaondolewa kuwa chini ya mawakili na chini ya watunzaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanisa la Bwana, nataka tukubaliane hivi. Hata mama na baba wanapobarikiwa na magari na nyumba, ni wangapi wameona mtoto mdogo akipewa gari apeleke? Labda awe huyo mtu ana akili na apendi mtoto wake. Halo, jina la Bwana libarikiwe. Ni wangapi wameona mtoto mdogo anapewa urithi wa nyumba? Yaani mtoto mdogo anapewa urithi wa nyumba? Hakuna. Hivyo vitu vinakuwaga hivyo kabisa mpaka hao watoto wakuwe wakubwa, mpaka wakomae, mpaka wao watu wazima, ndio sasa baba anaanza kuwagawania. Ile nyumba ya Magongo ni yako, ile nyumba ya Mtwapa ya mtu huyu, ile nyumba nyingine iko Likoni na mtoto huyu, ile nyumba nyingine iko na ile shamba, kwa sababu amekuwa mtu mzima. Kanisa la Bwana, kama tunaweza kukubaliana kuanzia leo kwamba tumebadilika na kuondokea utoto, yale mambo tulikuwa tunayafanya kitoto, tunashindwa na kutoa tai, tunashindwa na kumheshimu Mungu kwa vitu ametubariki.